Mtia naye. Okay. Karibu sana.
Asante mwalimu.
Bara siku.
Tunamshukuru Mungu tuko salama, sijui ya kwenu tu.
Si tuko tu bien. Tuko bien kabisa.
Na ningependa kwanza nilombe msamaha kwa sababu kwa kwangu hapa hakutarajia na sikulaka. Na nilipata nguvu ya kukuya hapa na ule uhakika kusema kama nitapokelewa kama kunyumba ni kwa sababu najua kama wewe uko rafiki ya kakangu na kutosha utofauti wa pale uko mwalimu wangu. Hivyo basi nikajua kama nitafikia hapa kwa usalama tu. Kikubwa kuko tofauti fulani kati ya mimi na kakangu wenyewe kwenda sawa. Ndio maana niliona nifike hapa nikale kama kunyumba. Basi siku kaka atanitafuta asinikute fasi nyingine. Anikute hapa kama itawezekana nitafute. Hiyo basi nalomba kama ikiwezekana mwalimu nikuwe hapa kama kunyumba.
Kuna problem? Najua mimi na kakako tuwe marafiki. Bo na bo rafiki kisha tunasema bunduku. Kuna shida, karibu tena. Ujikute alezi. Nyumbani yako, nyumbani yangu, kwa na furaha.
Asante. Nashukuru sana.
Okay, merci. Shaki.
Naam.
Hapa niko peke yangu. Sina bibi. Me naishi isa nikuta. Kile utakuta hapa ukivumilia. Na mimi napendaga mtoto anajituma sana kusoma. Sawa? Toa masomo, jifunze. Malikingo mwalimu wako inatakiwa ujitume sana kusoma. Na itakuwa ya muhimu zaidi.
Kuhusu masomo mwalimu, usiwe na wasi, nitajituma. Na jinsi nakuwa hapa, naona kama kila kitu cha masomo kitazidi kwenda sawa.
Sawa, kile tutapatana sana na zaidi. Bo, kazi yote iko hapa, ujisikia unatumika tu. Sio kama kwa mambo mengine ya kusema.
Hapana. Kwa vingine vya ni kustahili mimi kukwambia nitakwambia kwa sababu hapa deja niko nyumba nawe kama mzazi.
Sawa, nafurahi sana.
Asante.
Bruno? Natatoka.
Ndio bosi.
Fungulia mlango.
Wa gari wa
Fungula geti.
Okay bosi.
Leiwe.